Katika harakati na harakati, Mheshimiwa Tundu Lissu akiwapa elimu ya kwamba no reform no election wakazi wa Namanyere jimbo la Nkasi Kaskazini. Muda huu wananchi wamemsimamisha akiwa anaelekea huko kata ya Kilando. Kwenye safari hii unavyotazama watu wamekuwa watu ni wengi sana ambao wamesimamisha huu msafara wa Tundu Lissu akiwa anapita huko Namanyere jimbo la Nkasi. Watu wengi sana wamemsimamisha na yeye ameamua kusimamisha gari lake ili kuweza kutoa zile hoja zake za msingi. Lakini kwenye comment pia watu wameweza kuingia kule na kusema kile ambacho wamekiona kupitia hayo ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu ameyasema. Ujumbe unasambaa kwa kasi. Mungu akulinde Mheshimiwa Lissu na waandamizi wako wote wa Tanzania watinge. Wengi tunakuunga mkono, tunahitaji kura yetu iheshimiwe. Huyu anaitwa Muigwa ameweza kuzungumza hayo, lakini huyu anaitwa Chinga Dance anasema huyu mtu sana ana akili sana, ana akili zaidi ya watu wenye akili. Umeona bwana, anasema ana akili mno. Lissu ni moja ya wanaume 1000 wa daa. Lakini anaitwa R James anasema naiona kesho yetu hapa kwa Lissu, Lissu woye. Huyu anaitwa Eliki Pamba anakuambia mwaka huu tutaona majani yanakuwa vichaa, vitu kama hivyo. Lakini huyu anaitwa Jia anasema Lissu jamaa na misimamo sana ase. Wengine wameweza kuweka alama ya upendo, wengine alama ya moto, wakimaanisha wamekubali kile ambacho Lissu alikuwa anakizungumza. Lakini ngoja tumsikie alisemaje, alizungumza nini huyu hapa.
Bila mabadiliko tutazuia uchaguzi. Tupambanie nini? Tupiganie mabadiliko, tubadilishe mfumo wa uchaguzi ili wasimamizi wa uchaguzi wawe watu huru. Uchaguzi usisimamiwe na Chadema. Mimi sitaki tusimamie uchaguzi sisi, lakini vile vile usisimamiwe na CCM. Usimamiwe na watu, ni watu huru. Tupiganie watakaotangaza matokeo watu huru. Tupiganie tume huru. Tupiganie tuondoe engua ya wagombea. Tupiganie tuondoe mawakala wetu kuzuiliwa kuapishwa. Tupiganie kuondoa mawakala wetu kufukuzwa kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Tupiganie tukiwa na mawakala lazima wapate nakala ya matokeo. Tupiganie mfumo bora na huru wa uchaguzi. Halafu tuende kwenye chaguzi. Nchi haitakimbia. Mnanielewa? Tukitafuta mabadiliko nchi haitakimbia. Na chaguzi zitakuwepo tu. Lakini hatuwezi tukaendelea na mfumo wa ajabu wa kihuni kama huu. Sawa sawa jamani. Ndio ujumbe ambao mkutano wetu mkuu wa taifa umetupa. Mkutano wetu mkuu wa taifa ulipofanya uchaguzi nikawa mwenyekiti, wametuambia tuongoze mapambano ya kudai mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Ndio maana tunasema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Nani anayekubaliana na msimamo wa chama chetu wa kupigania mabadiliko? Nawashukuruni, nawashukuruni. Sasa